Naam. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imewasilisha muswada wa sheria ya kuweka masharti ya uendelezaji, ukuzaji na uwekaji wa viwango na ubora wa bidhaa ikiwa ni moja kati ya njia za kuondosha uletaji wa bidhaa na vyakula vibovu visiwani Zanzibar. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti zaidi.
Cha kawaida kinachoendelea hapa Zanzibar na Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, ambaye amesema sheria hiyo imebeba maeneo mengi yatakayoweza kuleta mabadiliko ya msingi kwa wananchi wa Zanzibar, hasa kutokana na visasa kuwepo kwa malalamiko mengi ya kuwepo Zanzibar kwa bidhaa na vyakula ambavyo vimepitwa na wakati.
Baraza lako tukufu kuchangia ipasavyo mapendekezo ya mswada huu na hatimaye kukubali ili uwe sheria na kuifanya Zanzibar kwa kitovu cha biashara. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Mapema mwenyekiti wa kamati ya fedha, biashara na kilimo Mheshimiwa Salmin Awadh Salmin, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Magomeni, amekiri kuwa hali ya uingizaji wa bidhaa Zanzibar sio nzuri kutokana na kutokuwepo kwa uthibitisho rasmi wa kukaguliwa, huku wawakilishi wengine wakichangia wametaka sheria ziwe kali na zifuate na hali ya kubebana udugu na urafiki uondoshwe.
Kabisa tabia hii, kwani kwa kufanya hivyo kunatoa fursa kwa wafanyabiashara waovu kutumia mwanya huo katika kupitisha bidhaa zisizokubalika katika soko.
Mswada huo unatarajiwa kuleta mabadiliko baada ya hivi sasa kuwepo kwa malalamiko makubwa ya Zanzibar kuingiza vyakula vibovu na bidhaa mbalimbali zikiwemo za ujenzi ambazo ni za udanganyifu na zimepitwa na wakati wake. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Serikali ya wilaya ya Rombo kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imefanikiwa kuzipata pikipiki 11 kati ya 61 ambazo watumishi wa serikali wa wilaya hiyo waliahidiwa kukopeshwa mwaka 2005 lakini wakatapeliwa baada ya kulipa malipo ya awali shilingi milioni 18. Mwandishi wetu James Paul anaripoti zaidi.
Wa wilaya hiyo Bwana Peter Ole Toima amesema baada ya kupokea malalamiko ya watumishi hao ambao walilipa malipo ya awali shilingi 300,000 kila mmoja kutoka kwa kampuni ya African Japan Technology Motorcycle Dar es Salaam, serikali ilifuatilia kwa karibu.
Tumefanikiwa kupata baada ya jitihada za serikali ya wilaya. Maana mnakumbuka vikao tulivyofanya, tukawaita wale wa kampuni wakaja hapa, tukawabana vilivyo. Kwa hivyo tunashukuru kwamba wametusikia.
Pikipiki hizo walikabidhiwa watumishi hao mbele ya vyombo vya ulinzi na usalama, akiwemo mkuu wa polisi wilaya hiyo Bwana Azusi Urio, ambaye amewataka watumishi hao kuchukua mafunzo kabla ya kuziendesha ili kuepusha ajali.
Mengine wakati mwingine vyombo hivi mara nyingi sasa hivi vinatumika kwa biashara, lakini bado tatizo kubwa tulilonalo ni ajali. Karibu kila siku kuna ajali ya pikipiki. Utaona hata bahati mbaya sana siku ya Christmas ya mwaka jana ajali iliyokuwepo na watu walikufa ni ya pikipiki.
Wakipokea pikipiki hizo, watumishi hao wamepongeza kuishukuru serikali katika ufuatiliaji kwa kuwa hawakuwa na matarajio ya kuzipata baada ya kukata tamaa kwa muda mrefu.
Kwa niaba ya hata wote ambao tumetoa mikopo ya APC pikipiki tangu mwaka wa 2005 tulipata matatizo mengi, kupigwa chenga, mara linaletwa Januari, mara Februari, mara Machi, mwaka unaisha, mwaka wa pili ukafuata. Lakini baada ya juhudi za serikali ya wilaya zilizochukuliwa mwaka wa 2010 hadi 2011 tumeweza kufanikiwa kupata hizi awamu ya kwanza.
Nashukuru sana. Mume wangu ndiye alikuwa mwanachama wa hizi pikipiki. Sasa bahati mbaya Mungu akamchukua miaka 2 iliyopita. Mimi niliko hapa sasa nimekuja kwa niaba yake. Hapa nilipo tumeshukuru sana uongozi wa wilaya kwa kutusaidia kuweza kutuwezesha kuweza kupata hizi pikipiki.
Kamanda wa kikosi cha kuzuia na kupambana na rushwa wilayani humo Bwana Chuzela Shija amesema pikipiki zingine za watumishi hao zitawekwa kwa awamu na kama atashindwa kwa hatua zaidi za kisheria itachukuliwa dhidi ya kampuni hiyo.
Kuhusu swala la pikipiki, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya ya Rombo ilipata malalamiko ya watu ambao wanasema kwamba walidhulumiwa pikipiki zao mwaka 2010. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ilianza kufanya uchunguzi wa swala hili na kupata mikataba mbalimbali ambayo waliwekeana kati ya watumishi wa halmashauri na kampuni ya Afro Japan Motorcycle.
Kutoka hapa Rombo mkoani Kilimanjaro, mimi ni James Paul wa ITV.
Shule 500 za sekondari za kata kote nchini zinatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miaka 3 ijayo na kupatiwa vifaa vya kufundishia, maabara na nyumba za walimu ili ziweze kutoa elimu bora ya sekondari chini ya mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari awamu ya pili MES. Mwanahabari wetu Vedasto Msungu ana taarifa zaidi kutoka Njombe.
TAMISEMI Bwana Jumanne Sagini amesema mpango wa serikali pia ni kuzifanyia ukarabati shule zote za zamani, ambapo shule sekondari ya Njombe nayo itaingizwa katika mpango huo. Bwana Luhanjo ameitaja mipango mingine ambayo imeshatekelezwa na serikali katika uboreshaji wa elimu ya sekondari kuwa ni pamoja na kumaliza tatizo la chakula mashuleni, ambapo sasa kila shule inapelekewa bajeti inayokidhi mahitaji na pia kuzigawanya shule zenye wanafunzi wengi ili kupunguza msongamano.
Tumesema shule zilizojengwa nyingi hazijakamilika, zina hali kama kutoka primary hazijafikia sekondari sawa sawa. Lengo la MES 2, mpango wa maendeleo ya sekondari awamu ya pili, ni kuanza kuzikamilisha shule hizo. Katika miaka mitatu ijayo tunataka shule zisizopungua 500 zikamilike, shule za kata hizo zifikie kuwa na shule yenye maabara, shule yenye nyumba angalau 2-3 za walimu, madarasa yawe ya kutosha, watoto wakalie madawati, kuwe na vifaa vya science kwenye maabara hizo, ili ukifika pale unasema ninapata a complete course of secondary education. Tumesha solve tatizo la chakula, ingawa bado si maeneo yote tumesolve vizuri. Nimeambiwa hapa mko karibu wanafunzi 1000, lakini kiwango cha fedha zinazokuja kwa chakula kidogo kiko chini, hakikuzingatia idadi yenu. Huenda ni ile second selection, wanaongeza wanafunzi bila kuzingatia budget.
Mkuu wa shule ya sekondari ya Njombe Bwana Bernard William amesema shule hiyo yenye wanafunzi wapatao 1000 inakabiliwa na ukosefu wa bwalo la chakula na mabweni, ambapo baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakilala madarasani, huku baadhi ya wazazi wakiwashauri wahitimu watakaofanikiwa kuendelea na masomo ya chuo kikuu kujiepusha na migomo ambayo imekuwa kikwazo kwa maendeleo ya taaluma.
Viti vingi na madawati yanavunjika sana kwa kuwa vimetengenezwa kwa mbao na ni vya zamani. Mabweni nayo ni tatizo, kwani tunapungukiwa mabweni mawili. Hii inapelekea baadhi ya vyumba vya madarasa kutumika kama mabweni. Tumechukua vyumba vile madarasa wanalala wanafunzi ili.
Kwenye vyombo vya habari sasa hivi tunaona vyuo vimetawaliwa na migogoro na migomo. Sasa mimi ninawashauri wanangu, msiende shuleni kwa kupiga hatua kali kwenda kufuata migomo. Naomba lengo lenu kwenda kule vyuoni liwe kwenda kujifunza. Ninajua kwamba kunaweza kuwa na matatizo wakati mwingine ya uongozi, kuwa wanafunzi sasa ni watu wazima, lakini hawakushirikishwa ya kutosha, lakini nadhani hilo viongozi wa nchi wanaliona na linashughulikiwa.
Katika mahafali hayo wahitimu 500 wametunukiwa vyeti na wameiomba serikali kusaidia kulipatia ufumbuzi tatizo sugu la maji linaloikabili shule hiyo kwa muda mrefu.
Yetu inakabiliwa na matatizo mbalimbali kama ifuatavyo: uhaba wa walimu kwa baadhi ya masomo, upungufu wa vifaa vya maabara pamoja na kemikali, uchakavu wa nyumba za watumishi pamoja na mabweni, uchakavu wa mfumo wa maji taka na maji safi pamoja na mfumo wa umeme.
Kutoka Njombe mkoani Iringa ni Vedasto Msungu wa ITV.
Nusu ya watahiniwa wa shule za sekondari waliofanya mtihani wa taifa wa kidato cha 4 mwaka 2010 hawakufaulu mtihani huo, ambapo kiwango cha ufaulu kimeshuka kutoka asilimia 72.51 mwaka 2009 hadi asilimia 50.40 mwaka jana. Tupate taarifa zaidi.
Tangaza matokeo ya kidato cha nne kwa mwaka 2010. Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Dr. Joyce Ndalichako amesema ubora wa ufaulu kwa matokeo hayo unaonyesha watahiniwa 40,388 sawa na asilimia 11.50 wamefaulu kwa madaraja ya kwanza hadi la tatu.
Jumla ya watahiniwa wa shule 177,021 Sawa na asilimia 50.4 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani kama watahiniwa wa shule wamefaulu mtihani huo. Wasichana waliofaulu ni 69,966 sawa na asilimia 43.47 na wavulana ni 107,025 sawa na asilimia 56.28. Watahiniwa wa kujitegemea. Watahiniwa wa kujitegemea waliofaulu ni 46,064 sawa na asilimia 52.9, ambapo mwaka 2009 waliofaulu walikuwa ni asilimia 54.12. Ukilinganisha na watahiniwa waliofanya mwaka 2009 kama watahiniwa shule, kuna ongezeko la watahiniwa 109,329 ambao ni sawa na ongezeko la wanafunzi asilimia 43.
Shule zilizofanya vizuri upande wa shule 10 zenye watahiniwa 40 na zaidi ni Uru Seminari imeongoza ikifuatiwa na Marian Girls, St. Francis Girls, Canossa Girls, Msolwa, Fedha, St. Mary's Gorite, Abbey, St. Joseph Seminari na Barbara Johnson. Upande wa shule 10 bora zenye watahiniwa chini ya 40 imeongoza shule ya Don Bosco Seminari, Feza Girls ya pili, Maua Seminari ya tatu, Queens of Apolets, Ushirombo Sengerema Seminari, Sanu Seminari, Betlas Girls, St. Joseph Kilosa, Duduni Seminari na Mafinga Seminari. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, John Lugendo, ITV.